Falkalamu an sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama tahtajuhu daiman, mazungumzo yanayohusiana na sunna zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wewe kama Muislamu utayahitaji daima hadi utakufa. Watadhkiru bihi muhimun, na kukumbusha mazungumzo kuhusiana na sunna zake Mtume ni jambo la muhimu mno, fi kulli hinin wa anin, katika kila wakati na katika kila zama ni muhimu mno. Litaamalaha, ili wewe upate uzifanyie kazi sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Litaalamaha, ili uzijue, wataamala biha bihaqi, na ili uzifanyie kazi sunna za Mtume kwa haki. Wa hajatuka ilaiha ashad, na haja ya wewe kuhitajia sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haja yake ni kubwa mno, min ihtiyajika ila at-ta'ami wash-sharabi, kuliko kuhitajia kwako kula na kuhitajia kwako kunywa. Wahitaji zaidi mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko kula na kuliko kunywa. Bal wa ila al-hawai alladhi tatanafasu, bali kuliko hewa ambayo wewe waivuta. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, fala wa rabbika, anamwambia mtume wake Muhammad, fala wa rabbika, na apa na Mola wako Muhammad, la yu'minuna, hawaamini watu, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka ifike pahala wakufanye wewe Muhammad ndiye hakimu wao, fima shajara bainahum, katika mambo yote ambayo wamezozana kati yao. Hili bado halijafikiwa. Kwa hiyo tuna haja kubwa mno ya kuhitajia sunna za Mtume kuliko pumzi ambazo tunazivuta, kuliko chakula ambacho tunakula, ambacho tunakila, na kuliko maji ambayo tunayanywa. Bado hatujafika katika position. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah tabaraka wa taala anaapa, anamwambia mtume wake, na apa na Mola wako Muhammad, la yu'minuna, hawawezi kufika kwenye imani, hata yuhakimuka, mpaka wafike hapa wakufanye wewe Muhammad uwe wewe ndiye hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale mambo ambayo wamezozana kati yao. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wafike nafasi hii wasikute katika uzito, wasipate uzito katika nafsi zao, mimma qadaita, kutokana yale ambayo Muhammad wewe umeamua, na nafasi hii bado haijafikiwa. Na Allah tabaraka wa taala anakataa imani mpaka ifikiwe hii imani, nafasi hii. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate kwenye nafsi zao uzito, mimma qadaita, kutokana na yale ambayo umeyahukumu, umeamua Muhammad. Bado mpaka leo watu wana uzito na sunna, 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 sunna. Nyinyi mmeshika sunna tu, kila kitu sunna. Hiyo si sunna tu. Wasipate uzito mimma qadaita, katika yale ambayo Muhammad wao umeyahukumu, umeamua. Wayusallimu taslima, na wasallim amri moja kwa moja. Hivi ndivyo wanavyotaka Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni aya katika suratu Nisa. Tupata kuona kwamba al-amru fi ghayati al-mathaba, jambo la kufuatwa mtume, jambo la kuigwa mwenendo wake, jambo la kuigwa sunna zake, jambo la kutilia ihtimam, uzito na umuhimu mkubwa sunna za mtume katika kila jambo, ni jambo ambalo lina upeo mkubwa mno wa kukimbiliwa. Bado twalihitaji sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uzito wake na makamu yake bado umma haujaelewa, na bado umma mpaka leo umezama, umma bado katika kuzua, na mpaka leo umma uko bado katika shirki, mpaka zama hizi za leo ambazo mtume ameletwa kuja kuondoa dhulma na kuja kuondoa shirki. Mpaka leo wale watu ambao wasema kwamba wao ni wafuasi wa Muhammad wamo bado katika shirki, hawajatoka huko. Nasalullah tawfiqa wathabata.